Mtakatifu, mfalme wa milele, ulioumba mbingu na nchi, kwa majina nakutaja kama Baba, muhimili wa maisha ya kila mwenye mwili, uliyempa uhai hata akae katika mgongo wa dunia, na mkono wako daima utuangazie usalama, ufahamu na maarifa kwa mema tutendayo na kwa mema unayotutendea. Shukrani zirejee katika enzi yako na utukufu wako. Baba, uje tungali bado tunapambana na jinamizi hili la umaskini. Tunaomba utusaidie kwa damu ya Yesu. Amen. Kwanza nafasi hii niitumie kukusalimia kwanza. Yale ambayo tutayafanya mwisho nitayasema mwanzo, lakini pia mwisho wa ibada tutayatekeleza. Baadaye tutaelewana tu. Hata kwaya kama mnaunda kwaya huwa hamwanzi kuelewana hapo hapo. Kikaa katika mazoezi ndio mnaelewana, ala we sauti ya kwanza, we ya pili. Hata shule mnapoingia form 1 wote hamuelewani pale pale. Mkifika form 2 au muhula wa pili ndio wanafunzi wanaanza kuelewana. Au na kama mjaelewana msitegemee sana kuona mzunguko wa Mungu mpaka tuelewane, tuwe na nia moja. Tukiwa na nia moja tukielewana, basi rahisi Mungu kutuhudumia. Tukielewana kwa maana ibada hii, kwa maana maisha yote. Sababu sisi ni wale wale tu, hata ukikataa ukipiga, sisi ni wale wale tu. Tunaishi pale pale. Kwa na mimi naishi Mbeya, mimi naishi Iringa, mimi naishi Mwanza, mimi naishi Nairobi, lakini kimsingi tuko pale pale. Milima ikutana, kile kiwatu kutana, maisha ni yale yale na sisi ni wale wale. Hatuna ujanja, lazima tujenge kuelewana pamoja na Mungu wetu na sisi miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tujue maisha ni yale. Rais mmoja alikuwa rais wa Zambia. Alikuwa anaitwa Kenneth Kaunda. Aliongoza Zambia kwa muda mrefu sana. Baadaye ukaja mfumo wa vyama vingi. Kiongozi mmoja wa vyama vya wafanyakazi wa Zambia alikuwa anaitwa Chiluba, akagombea urais. Mzee Kaunda bila kutarajia alianguka uchaguzi ule. Akajaribu kupinga pinga, akapinga pinga, Chiluba akamkamata akamweka ndani. Mzee Kaunda akakaa ndani kwa muda kadha wa kadha, watu wakapiga piga kelele, Chiluba akamwachilia. Ndio tujue maisha ni yale yale na watu ni hao tu. Kama atakutana hapa, atakutana hapa. Kama sio leo kesho. Wakaenda baadaye ukaja uchaguzi mwingine. Chiluba akaamua kumtengeneza rais anayemtaka yeye. Akamwandaa Mwanawasa. Mwanawasa akawa ndio rais, akamfanyia kampeni Zambia yote, Kitwe, Ndola, Lusaka na kadhalika na kadhalika. Mwanawasa akashinda ule uchaguzi. Tume ya uchaguzi wa nchi yao ikamtangaza Mwanawasa ndio mshindi wa rais, akaanza kutawala.
Chiluba alimweka ndani Kaunda, naye Mwanawasa akamata Chiluba akaweka ndani, upandacho ha, mimi ndio nilikupigania, mimi ndio nilifanya kampeni ndani. Chiluba akatoka, afya yake ikawa mgogoro tangu pale, afya haikutengemaa tena. Kaugua, akaenda Ulaya, kadhalika pale pale kwao, hali ikawa mbaya, Chiluba akadedi. Baada ya muda mchache Mwanawasa naye akaanza naye mara mafua, mara homa, mara kichwa, naye akadedi. Maisha ni yale yale. Kwa lazima nimetoa mfano huu kwa sababu kila mtu anaufahamu. Nikitoa mdogo mdogo mtu aifahamu. Kama hujafahamu mambo haya makubwa yaliyotokea katika ukanda wetu huu utakuwa mtu wa ajabu sana. Lakini maisha ni hayo hayo tu. Lazima tuelewane. Na Mungu anahimiza sana maelewano, sana. Sana. Kwenye kuelewana Mungu ndio anasema huko ndiko nitawabariki. Yalikuwa maombi ya mwalimu. Kurasa nzima 16 au 15 kitabu Injili ya Yohana. Yesu anaombea ushirikiano wa wanafunzi wake wawe wamoja. Lakini naombea Mungu kwa mengi au kwa machache, naomba unisikilize. Kuwekea mkono na mtumishi wa Mungu na mtu yote mwenye ufahamu, sio kuwekea mkono, hata kumpa mtu mkono si mfahamu. Mwenye akili huwa, wenye akili watu kubali. Hatukutani na watu Kariakoo usimfahamu, hebu tusalimiane. Kwanza ndakuzoea nani bwana? Ah, mimi tulifahamiana. Ah, tufahamiane. Sisi sote ni Watanzania tunatoka hapa. Kama sifa sote ni Watanzania ambaye nina haraka bwana. Kama una shida mwambie toka hapa, mimi nina haraka. I'm very busy my friend, sorry. Wale wenzetu huwa wapeani mikono kwa maana mbili. Kwa maana wana wakati mchache, lakini pia kuna maana zingine ambazo hiyo ndio naisema sasa. Usikubali kumpa kila mtu mkono usimfahamu, kumsalimia tu, sijui kwenye msiba, sijui wapi. Tikisie tu kichwa mbio. Ndio. Mikono hii bwana. Nakwambia wewe, mikono hii imebeba mengi. Subiri. Tutaelewana tu. Musa, Kumbukumbu ya Torati 34:1. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo, hata kilele cha Pisga, kuikabili Jeriko. Bwana akamuonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dan. Ukiishi vizuri na Mungu atakuonyesha maisha ya watoto wa watoto wako. Kama binti yeye ambaye hujaolewa vizuri na Mungu, kajenga urafiki, atakuonyesha mume kijana anayestahili kuwa baba watoto wako. Wewe mawazo yako yasiishie kuolewa tu. Jua unaolewa na mtu ambaye atakuwa baba watoto wako. Unakapima kavulana, je, kana sifa kuwa baba wa watoto wangu? Kabla hujaamua, kavulana katakuwa mume wangu, nitakapeleka kule kwa wazazi wangu. Unakapima. Miongoni mwa sifa za mtu mwenye msimamo huwa hakurupuki kwenye maamuzi.
Huwa kurupuki kwa hayo asemayo. Maana kabla hajasema kwanza upima hayo anayoyasema, je, anaweza kuyaishi baada ya miaka 10 au 20 ijayo? Ndio maana katika maandiko yameandikwa ili Timotheo uweze kuwa kiongozi mzuri sana. Paulo anambia Timotheo wa pili, ni lazima uwe unafikiri kabla hujasema. Hapo hapo Biblia inapiga marufuku kuwaombea watu ambao hamjakubaliana katika neno. Mungu anambia Yeremia, kwa kuwa watu hao wamekataa maneno yangu, huwezi kuwaombea mpaka mmekubaliana kwa yale maneno ambayo nimeweka ndani ya kinywa chako. Kwa hiyo lazima tuseme twende hivyo. Hii itakuokoa na gharama ya maamuzi ya pupa ya mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Utasema mzee upako ulisema nisiseme bila kufikiri. Unaweza ukasema bila kufikiri mambo ya kawaida yale, lakini mazito usiyaseme. Usiyaseme bila kufikiri. Omba kibali kwa huyo unayezungumza naye, mwambie wacha nikafikiri kwanza, nitakupa jibu baada ya siku 3. Maana kuna kulipa gharama. Maandiko yanasema kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Maandiko yanasema ulimi ni kiungo kidogo sana na kina maafa makubwa mno. Maandiko yanasema kitabu cha Yakobo, ulimi unafananishwa na usukani wa manuali zile za kwenye maji. Ni ndogo namna hii, lakini zinageuza ile manuali lote lile. Alikadhalika ulimi. Ulimi hauna mfupa, lakini Selemani aligundua nguvu ya ulimi, akasema ulimi una uwezo wa kuvunja mifupa japo hauna mfupa. Wahenga wakasema unapozungumza huo unaweka na akiba ya maneno. Biblia inasema kwa maneno yako itahesabiwa haki. Maneno yenu haya machache. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume wa pili wa Korinto anasema nilipokuja kwenu nilikuwa na kauli mbili tu, ndio au sio. Bwana asifiwe. Kuwa hivyo kutakusaidia kuwa mtu mwenye msimamo. Mtu anasema sema anayeamua kwa pupa hawezi kuwa na msimamo hata kidogo. Maana alisema jana bila kufikiri, aliamua bila kufikiri. Baadaye ndio anafikiria sasa, nilikosea. Yesu ulisema mwenyewe. Mwenyewe uliamua. Shetani alinipitia. Kumbukeni na mimi ni binadamu. Watu wana vimisamiati vya kumbambikia shetani kesi. Shetani alinipitia. Hata mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Hakuna binadamu ambaye kukosea, sio mimi. Wewe huko huko. Usituchanganye wote kwenye furushi lako. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo ikifika. Mtu akigafirika, maandiko yanasema usiende kichwa kichwa, kitabu cha Warumi na Wagalatia. Kama ndugu akigafilika, mrejezeni kwa upole. Yaani usiende kichwa kichwa.
Utashangaa baadaye wewe kumsaidia yeye, yeye akakusaidia wewe. Hapo atakapokuja mwana wa Mungu. Nyimbo za kale basi zilipendwa, zilikuwa nzuri. Kila mtu atauchukua. Na miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana na watu ni watu wenye msimamo. Kama kuna tabia zinampaga mtu kibali ni pamoja na kuwa na msimamo. Nadhani hawako duniani binadamu wanaopenda kuishi na mtu mwenye kigeugeu bila kujali sababu. Hata ukitoa sababu zozote zile, bora unaishi maisha kigeugeu, watu wengi watakukwepa kama ukoma, japo wenyewe hawana msimamo, lakini wanapenda kuishi na mtu mwenye msimamo. Mwenye msimamo. Mwenye msimamo anatabirika. Unamuona pengine sijui nani nani huyo wa miaka 10 20 ijayo, unamuona tu, maana ana msimamo. Mtu ambaye hana msimamo ni kama samaki ndani ya maji, hashikiki, hatabiriki, ni mtu wa mudi, anafinyangwa na mazingira haraka sana. Mazingira yakiwa blue anakuwa blue, yakiwa njano anakuwa njano, yakiwa meusi anakuwa mweusi, yakiwa ya kijani anakuwa kijani, akikaa na miti anakuwa miti, hatabiriki. Lakini mwenye msimamo ni kama jabali ndani ya bahari iliyochafuka, anatabirika, anatabirika. Hata ukimwachia watoto watunze utawakuta mwakani. Hata kama mvua itanyesha, anasema ndugu yangu amesema nakwenda Ulaya kusoma, aliniachia familia yake. Hata mke wake akipiga ngebe ngebe anasema hakuna, nilimwahidi kumtunzia watoto wake. Kama nina wazo lingine nasubiri arudi, nimwambie wazo la kutunza watoto wako miaka 3 limenishinda, lakini watoto ni hawa hapa. Sio limemshinda, ana badilisha mwelekeo, akamwambia ulipoondoka tu baba, ulipoondoka tu. Alikuja kutuangalia mara mbili tu kwa mwaka mzima. Ukilifuata baba vipi? Ah, unajua ulipoondoka tu mamangu alikufa pale pale, kakaangu mmoja alikufa, ikabidi nichukue watoto wa kule. Sasa taarifa kupitiwa, limeshamaliza hilo. Pumbavu. Pumbavu, narudia tena, pumbavu. Mwenzako amekuamini, amekuachia watoto wake. Alafu unatoa sababu za kijinga, mamako alikufa. Wewe kujua nini kuna kufa, kwa unakubali kuchukua watoto wangu, kujua na mamako na kakako na kuna kufa. Ukujua? Si ungesema kama hapana, siwezi kuchukua majukumu yote haya. Mtu mwenye msimamo anatabirika. Mtoto mwenye msimamo anatabirika. Hageuki geuki, habadilishwi na mazingira hata kidogo. Yuko vile vile alivyokuwa jana, juzi na mwaka uliopita. Habadilishwi na shida, tabu hazimgeuzi mawazo. Anakuwa kama Ayubu tu, kwamba mema ni halali yangu na mabaya ni halali yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mikono. Ukifika mbele hapa, ukiwekewa mkono ni ishara kwamba nakuombea sana. Roho yangu inasali kwa ajili yako, kwa mengi au kwa machache. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka Negev kuelekea Yeriko. Tumeshasoma, amina. Naftali, nchi yote ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi. Negev na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka wa Suhal. Bwana akamwambia Musa, nchi hii ndiyo ambayo 500 iliyopita nilimwapia Ibrahim kwamba nitampa. Ibrahimu hapa mbaki mifupa, lakini Mungu anasema nchi hii ndio ambayo nilimwapia Ibrahim kwamba nitampa. Mungu hasahau. Akisema neno atalitimiza kwa wakati. Na wengine hapa mnaishi kwa ajili ya wengine, mkubali hivyo. Wewe na maombi haya unaomba leo na kesho na kesho kutwa, matokeo hautaona wewe, wataona wajukuu wa wajukuu zako. Ndio maana maombi huwa hatufuti. Kwenye maombi hatuna ubinafsi. Tunaacha ubinafsi, kujihurumia sisi, tunahurumia watakaotufuata baada yetu sisi, wakati mwingine na hata siku zote na hata milele. Nilimwambia Ibrahimu, Isaka na Yakobo nikisema nitawapa wazao wako, basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini wewe huvuki kwenda nchi ile. Astaghfirullah. Niishie kuona tu mwaka wa viwango, afu mwenyewe mzee upako kwenye viwango nisiende. Hiyo shari baki kwa Musa peke yake. Hii keki ya kwenda viwango vingine lazima niishiriki na Mungu anisaidie. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa Negev katika nchi ya Moabu. Kwa neno la Bwana tutakufa, sio kwa neno la korona, sio kwa neno la korona. Kama ambavyo nzige zimeishia Kenya na Uganda, na korona itaishia huko Korea Kaskazini, Algeria, China, Italy. Na shauri la Bwana itasimama na Mungu aturehemu. Aliweka mpaka wale nzige walioishia pale pale mpaka wa Tanzania na Kenya pale unagia, walisema wale nzige wanataka kuelekea wilaya za Same na Mwanga. Ghafla wale nzige wakabaki pale pale mpakani pale Taveta. Na korona itaishia huko huko Korea Kusini, huko huko huko. Pumbavu. Pumbavu sio wewe. Yaani pumbavu yule ambaye alileta ile korona, yule aliyeitengeneza huyo. Naambia pumbavu. Mpumbavu maana yake unajifunza lakini uelewi. Shetani mjinga sana, anajifunza lakini haelewi. Usio miongoni, usichukue chapa shetani. Kujifunza lakini uelewi. Ukijifunza unaelewa, na ukielewa unayaisha yale ambayo umeelewa. Itaishia huko tu. Sisi watu wache hapa tupambane na mfumuko wa bei, lakini korona ibaki huko. Alikufa kwa neno la Bwana. Na mimi mzee upako nimeuona mwaka 2020. Binadamu walisema mzee upako mwaka huu anakufa huyu. Huyu Bwana ametuonyesha mzee upako yuko mahututi. Baadaye Bwana akatuonyesha amelala umauti. Nami nasema nililala umauti, lakini 2020 mwezi wa kwanza nikafufuka. Bado mara sasa nimefufuka, si nilikuwa nimekufa, sasa nimefufuka. Amen. Tutakufa kwa neno la Bwana. Ni utashi wa Mungu peke yake utatuondoa chini ya jua. Kwa sumu wala kwa uchawi wala kwa pakanga, hatufi ngo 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 ngo, kwa neno la Bwana. Kama Mungu Akiamua kutua kwa corona atatua corona. Lakini maandiko yanasema Mungu afanye jambo duniani mpaka watumishi wake wamewajulisha. Kwa mimi nimeona corona itaishia China tu huko huko. Lakini sisi tuwajibike kwa nafasi zetu, tuwajibike. Tuwapime wa China wote wanaingia hapa, tuwapime. Hata kama wanakuja na makontena na makontena ya vifaa vya ujenzi, wana corona Beijing, rudini Beijing. Mkipona ndio mje tena. Ni kwamba ningefanya corona, sikutaka kabisa corona. Tena ushindwe katika jina la Yesu aliye hai. Wakamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peor, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Sifa zake: moja, alikuwa mtu wa miaka 120. Sifa ya pili, jicho lake halikupofuka, hakusomea miwani, gazeti au Biblia. Sifa ya tatu, mwili wake haukuishiwa nguvu, maana alikuwa anakula sana kitunguu saumu na alimwamini Mungu aishe milele. Kwa sababu ya umahiri wake katika uongozi wake, katika utumishi wake. Maana kitabu cha Kutoka 20 kinasema, mkisikiliza maneno yangu na kuyaishi, magonjwa mimi sitaweka. Musa alikuwa number 1 kuyaishi maneno ya Mungu. Hakuugua corona Musa. Alikuwa anasikia tu kwa Waamori na Wayebusi. Wao waliita kwa ujumla town. Town ilikuwa inasikika huko kwa Wayebusi na wanani. Lakini kwa Wayahudi town Mungu aliapa itakuwa kwenu. Town ikija kwenu maana yake nimewaacha mmenitenda dhambi. Lakini mkiwa mkiishi machoni pangu kwa sawa sana Torati, magonjwa haya mtasikia tu kwa watu wasioamini. China inapata balaa kama hizi kwa sababu pia imeminya sana uhuru wa kuabudu. Ndio miongoni mwa mataifa makubwa duniani yanayoonea, yanayomnyanyapaa Mungu. Mchina sababu ya akili zake kubwa, teknolojia yake, amefika mara kiburi, anamnyanyapaa Mungu. Anaamini Mungu ni akili zake. Anaamini Mungu teknolojia yake ndiyo Mungu. Mungu hapeleki mizinga ya mabomu toka Marekani. Corona tu. Huioni kwa macho wala huinusi kwa pua. Inakuja tu. Nusu ya nchi nzima ni kama ninja. Nchi nzima nusu ni kama ninja. Kama kuna walikuwa wanasema hapa China hakuna hijabu. Mungu amewavisha hijabu kwa lazima. Haya, vaeni hijabu kwa lazima. Maana Wachina walikataa hijabu. Sasa Mungu amewavisha Wachina hijabu kwa lazima. Vaeni.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Mikono. Na Yoshua mwana wa Nuni amejaa roho ya hekima. Na Joshua mwana wa Nuni amejaa roho ya hekima. Historia yako haitafutika. Wanasema wanasheria, wanasema Sheria ina tabia kuu kadha wa kadha. Moja, ina tabia ya kuzeeka, lakini pia ina tabia ya kujirudia. Sababu sheria huwa zinatungwa tegemeana na mahitaji wakati huo. Kuna wakati sheria hapa ilitungwa ya takrima, ikaenda sheria ya takrima ikazeeka, ikafutwa. Na sheria zingine nyingi tu zinatungwa zinafutwa, lakini baadaye huenda zikajirudia tena. Lakini historia huwa haifutikani. Historia aidha itawajenga watoto wako au itawabomoa. Baadhi yetu tunaishi si kwa sababu ya makosa yetu, tunaishi kwa sababu ya makosa ya babu zetu. Na ndio maana kuwapa watu hela usiowafahamu au unaowafahamu. Hela inahitaji heshima. Hela iheshimu, itakuheshimu. Wewe wewe jamaa lenyewe linapita katika tabu, babu yake amekuwa mtu akafukia chini ya dunia akazika. Yule kabla hajafa kwa sababu Mungu atanilipia tu, iko siku ndio anakufa. Babu amekufa hajaona haya matukio, maana maovu ni mbegu huota kwa wakati. Wewe kuzaliwa ile mbegu ya mauaji ya babu yako imeota. Huyu mtu afanikiwi. Wewe kila akija 10,000, kesho 20,000, na ukimpa hakuna anachokifanya. Matokeo yake nawe unaingia kwenye mzee wa upako, niombee upepo mbaya. Upepo mbaya wakati mwingine tunaufuata wenyewe huko. Usiufuate. Usitoe fedha. Yaani kama vile ambao unapata hela kwa tabu, pia kuitoa hela iwe tabu hivyo hivyo. Mzee wa upako unafundisha uchoyo. Msishiriki dhambi za watu wengine, maandiko yanasema. Msishiriki dhambi za watu wengine. Kuna watu wengine walipigwa katika Biblia, wamo, si kwa makosa yao, kwa makosa ya watu wengine. Tena kama katika ile somo la kuamua ambako ufikiri ni kwenye kutoa hela. Mimi hata maskini wa babani hao siwapegi hela. Hata akiomba vipi. Saidia, saidia, saidia. Afu ujue uliomba omba, mnyime uone. Pumbavu nao utakufa tu. Hata kama kwenye gari hilo jeneza tu hilo. Hayo mabati kushuka atakuua tu. Wewe usiku unaomba kwenye kevu tu nisaidie. Nasema saidia, saidia, Mungu atakujalia. Sina. Nimesema sina. Aha, pumbavu. Mungu anakuona na uchoyo wako huo. Jaribu kuwanyima siku moja. Tunacha mtema kuni. Tisiani. Na nashukuru Mungu, manispaa ya Ilala imetunga sheria rasmi. Atakayemsaidia omba omba fine 200,000. Kwa hiyo nasema mwana wa Nuni, historia. Baba yake alikuwa anaitwa Nuni, mwana wa Nuni. Historia ifutiki yoyote ile. Jenga historia njema ili maisha yako mwenyewe usije iko siku ukayaonea aibu. Joshua mwana wa Nuni. Historia hiyo mpendwa, historia Joshua mwana wa Nuni. Unajenga brand kubwa ambao watu wako watajipiga kifua huko wanakoenda. Watajipiga kifua namna hii. Hawaoni haya jina baba yao wala wao mama yao. Sababu ya Yoshua kuwa na roho ya hekima, ya uwezo wa kuamua mambo na kuyatekeleza bila kutengeneza shida nyingine, ilitokana na yeye kuwekewa mikono na mtu huyu Moses.
Yoshua kukaa chini ya Musa, na sasa ameshahitimu. Musa anamwekea mikono. Hii yote mnawekewa vikofia hapa kule chuo kikuu mnapata degree, walikopi kwenye Biblia. Mungu ndio alianza kuambia watu wake muwekee watu mikono ili wapokee sehemu ya heshima yenu. Sema amina. Alikuwa amewekewa mikono juu yake na Musa, kuwekwa tu mikono, huku roho moyo ukisali, moyo ukirejea yale, na mkono uko juu ya Musa, ya Joshua, kwamba unastahili kupata heshima hii ya kuwa kiongozi wa juu wa taifa hili, tena mwenye hekima. Ole wenu mpate kiongozi mpumbavu anayeamini shida ya utawala wake ni kanisa la Anglican. Ili nchi iwe salama, kuwa Waanglikani wote huwa Anglikani. Atakasema fio huwa, kuanzia askofu wao Luhum, Janan Luhum. Maana Amini alikuwa kiongozi mpumbavu, aliamini anashindwa kuongoza Uganda kwa sababu ya viongozi wa Anglikani wa Kikristo. Kwa tuanze kuwaua Wakristo hawa kwa siri sana, kiu unawaua. Tunaanza na askofu wao Janan Luhum. Mnakwenda mnakamata usiku wa manane au mchana, mnakamata, mnampeleka Central Police pale. Na kweli Luhum alikamatwa kwenda kuhojiwa masaa 7, wanamuhoji pale Kampala Uganda. Nini maagizo yametoka juu. Baadaye Festo Kivengere yuko pale, wanamsubiri askofu wao Bishop Kivengere na mwingine. Askofu ambaye ondokeni, askofu utamrudisha wenyewe. Sasa hatuwezi kuondoka hapa bila askofu wetu. Sema hapana, bado anahojiwa. Hapana. Wakaingia ndani askari wale waamini, wakatoka na bunduki, tokeni, mtatoka mtoki. Sasa mkubwa, dawa ya mkubwa ni kumpisha tu, usibishane naye. Akaondoka wale askari, Kivengere akaondoka. Alfajiri saa 11 radio zote za Kampala, radio Uganda inatangaza Luhum amefariki kwa ajali. Lakini kiongozi hekima, mmebarikiwa. Nichomekee kama ambavyo Tanzania mmebahatika kuwa na marais wote watano wenye hekima. Nchi hii haijapata kiongozi mpumbavu. Na ndio maana kila kiongozi katika awamu yake aliacha nchi ikiwa salama na utulivu, ikiwa haina ukabila wala udini. Kila kiongozi aliacha nchi ikiwa katika zebra ya kiuchumi. Kila kiongozi kwa nafasi yake. Ndio tangu awamu ya kwanza. Tena awamu ya kwanza ilikuwa awamu ngumu sana na afuisi nyingi zote. Ile ilikuwa ina maadui kibao tena wenye nguvu. Rhodesia yuko Mwingereza, Ureno, Wareno wako Mozambiki na Angola na kadhalika na kadhalika. Kusini mwa Afrika kuna Kaburu, wana majasusi kuliko, na wanajua adui yetu mkubwa katika Afrika hii, ukanda huu ni Tanzania. Lakini pamoja na hayo tuliishi, hawajakaa sawa. Idi Amin kavamia akasema Kagera yote Wahaya wote hawa. Kule kuna kabila gani ile kule? Wanyankuzi si Wanyankole si. Akasema Wahaya wote ni Wanyankole. Aseme akiwa kwake yuko ndani ya mpaka wa nchi. Lakini bado kwa miaka zaidi ya 20 uongozi wa awamu ya kwanza ukatetea heshima. Ndio. Awamu ya pili ikaja hapa, hatuna TV, hatuna radio. Radio zilikuwa za mkulima tu, TV ndio kabisa. Hata Wahindi walikuwa pamoja na ujanja wote hawana TV. Hatuna Colgate.
Hatuna sabuni, hatuna sukari, hatuna chumvi, yote ni haba. Mungu mwema bwana. Mzee Ruksa huyo bwana. Sasa tutasema ruksa yake. Watakwenda sabuni, wata sabuni ruksa. Tutataka wananchi wote wapate. Ma TV akamwaga hapa. Nini ruksa? Sasa shida mzee Ruksa alifungua madirisha akasahau kuna mbu. Awamu ya tatu ikaja ikaziba madirisha yale. Lakini wote wakatusaidia, wakatuachia nchi yenye amani na utulivu. Hekima ya mikono, Joshua alipokea hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sifa ya Musa, maandiko yanasema huyu aliweka mikono mpaka leo hajainuka nabii katika Israeli kama Moses, ambaye alimjua Bwana uso kwa uso, waliongea na Mungu uso kwa uso. Maneno haya ya Moses kuongea Mungu na Mungu uso kwa uso, sionee haya kuyasema. Amini usiamini, bado kuna watu wanaongea na Mungu uso kwa uso hata leo. Katika neema hii ya Kristo Yesu, wako watu wanaongea na Mungu uso kwa uso, sio kwa maana uso na uso ya kibinadamu. Mungu akisema uso wangu, ana maana ana uso kama wa kwangu, ana pua kama yangu, macho kama yangu, ana uso wake tu. Ila ni lugha ya mawasiliano tu kati ya yeye na wanadamu. Katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika Misri. Na ndio maana lazima twende viwango vingine. Katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana amemtuma kuyatenda katikati yenu, lazima twende viwango vingine. Aliyatenda hayo na kwa watumishi wake wote. Na katika ule mkono wa nguvu, huo mkono wa nguvu huo uliojaa utisho, ndio Musa aliuchukua na kuweka juu ya Joshua. Ule mkono ambao ulifanya maajabu machoni pa watu, ndio Musa aliuchukua aliuweka juu ya Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba rehemu, nami nikae Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikae Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu, nami nikae Sayuni. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. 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 Nakuomba kwa Roho, e Baba nile nami nikae
Cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082. Narudia 0754606082. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kumbukumbu ya Torati, hii ndiyo baraka ya Musa, mtu huyu wa Mungu. Hii ndiyo baraka ya Musa, mtu huyu wa Mungu, mtu ambaye sura yake ilikuwa na utaji. Huwezi kuwa na macho ya kustahimili kumwangalia Musa usoni. Ili watu wamwangalie, ili asimame ahudumu, lazima avae utaji. Akiachilia hivi watu wote chini. Moses, mtu huyu wa Mungu, hii ndiyo baraka yake. Aliwabariki wana wa Israeli kabla ya kufa kwake Negev. Akasema, Bwana aliyenitokea Sinai. Ningekuwa mimi ningesema Bwana aliyenitokea Iringa mjini, kituo cha polisi cha kati, kutoka milima ya kuelekea Mkwawa, aliyetangaza katika kilima cha Parani mtakatifu, akaja milima ya Livingstone, akaelekea Kadesh Barnea. Kwa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria moto moto. Kitabu cha Mwanzo 16 koma. Mungu anaambia Ibrahimu, unakaa katika nchi ya ugeni, nchi hii iliyo njema unakaa kama mgeni, lakini iko siku baada ya miaka 400 ijayo watoto wako wataimiliki kama nchi yao wenyewe. Mungu sio zima moto, ni Mungu wa mipango. Anazungumzia mambo ya miaka 500 ijayo kwa Ibrahim. Watoto wako watakaa kama nchi yao wenyewe. Hii sio zima moto, hii ni jeshi la doria au ni polisi masaa 24 kazini, sio zima moto hii. Na mtoto wako wa kwanza Ishmael nitambariki, atakuwa kabila la mataifa. Miongoni mwa watu mahiri duniani utakuwa ni uzao wa Ishmael. Atazaa masijidi 12. Ni mambo ya miaka 2 ijayo Mungu anayeongea leo. Sema leo. Musa akasema hakika amewapenda, hakika ameyapenda hayo makabila ya watu. Yaani wewe ni mtu pendwaye sana mbinguni. Wachawi na wachawi na wanga na wenye chuki na wenye kijicho wanaichukia biashara yako, lakini biashara yako mbinguni inapendwa sana. Yo yo yo. Hakuna umeme bila kuweka, bila kusuka wiring. Ufahamu ni kama wiring. Unafungua duka lako Msimani Center pale, ukiamini duka hili Mungu analipenda sana, na kila kitu ambacho unakipenda utakilinda kama mboni ya jicho. Kama Mungu anapenda biashara yangu, fahamu nasema hivyo, atailinda biashara yangu kama mboni ya jicho. Asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Na anayeshindana na mimi anashindana na anayenipenda. Na hakika yake mapenzi ya Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba ni upendo wa agape. Hata Mungu ukimuuliza, hivi Mungu unanipendea nini? Atasema hata mimi sijui, lakini nakupenda tu. Lakini Sababu sina. Yo. Ukienda kwa daktari mpangie masharti ya kutibu. Unaumwa nini? Hata usema malaria anakupima upya. Na kwa Mungu hivyo hivyo. Na ukienda kwa daktari bingwa ndio kabisa. Kwa hiyo madaktari ambao wa kawaida ambao hawajajenga vizuri sifa zao, wana wagonjwa watatu wawili tu, wanatibu mmoja mpaka mwingine mpaka kesho. Lakini madaktari bingwa wote kwanza unamuona kwa appointment, alafu unapanga foleni. Maana daktari bingwa yule. Alafu anakuambia nenda maabara kwanza. Alafu anakupa dozi, tumia vidonge hivi. Majibu niletee baada ya wiki 3. Ukileta majibu bado hujapona, anakubadilishia dozi nyingine. Kwa Mungu ni hivyo hivyo tu. Ndio maana watu wote wenye wanafikiria Mungu zima moto huwa wanafeli. Wanafeli. Mungu ni baba, ni mfalme. Huwezi kumwambia nataka leo tu. Huwezi kumwambia hivyo. Unaweza kusema hivyo ukiwa na sifa. Sasa hizo sifa huna. Watu wenye sifa ni kama kina Elia, ni kama kina Ibrahimu, ni kama kina Musa, ni kama kina Paulo, wana sifa wale. Wewe sifa huna. Sasa hizo sifa bado una nafasi ya kuzitafuta. Kwamba nahitaji kuwa na sifa kwa Mungu, kumwambia leo. Kwa maana jana ulikuwa naye, juzi ulikuwa naye, mwaka jana ulikuwa naye. Unaweza kumwambia leo, lakini umekutana leo unasema leo, pumbavu. Nenda maabara kwanza. Daktari atamwambia mimi siendi. Atamwambia sawa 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 sawa, mimi nimekula kiapo bwana, nenda bwana. Siwezi kutibu mpaka umeenda maabara. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni mtu unapendwa sana. Nasema 33. Tunasema 33. Baraka ya Yuda ni hii. Huwezi mtu wa Mungu ukawa huna baraka juu ya watu wako. Na baraka ya Yuda ni hii. Huwezi kuwa mtu wa Mungu huna baraka. Huwezi. Sauti ya Yuda imeletwa ndani kwa watu wake. Yuda alikuwa mtu kujitetea. Nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Yaani Mungu atakuwa msaada juu ya maadui zako. Mungu atakuwa msaada juu ya maadui zako. Mungu atakuwa msaada juu ya maadui zako. Maadui akiinuka usiogope. Nainua macho yangu juu ya milima. Natazama msaada wangu hapo utatoka. Msaada wangu katika Bwana. Au antaja magari, au antaji farasi, mimi nitataja jina la Bwana Mungu wangu katika jina la Yesu aliye hai. Hana baraka ya Yuda peke yake. Ana neno kabla hajafa na neno kumwachia Lawi. Kabila la Lawi ni kama Wanyaturu au ni kama si Wanyamwanga au ni kama si Walangi. Ana neno Moses juu ya Walangi. Tumimu yako Urimu yako ni vina vitakatifu. Tumimu yako ni himu, vina vyako vitakatifu. Uliyemjaribu huko Masa umebarikiwa sana. Jina la babako litatajwa juu yako na jina la mama yako litatajwa juu yako. Utakuwa mtu wa kukubalika sana. Ndio. Ndio. Na wazao wako watalitunza shauri hili la Bwana vizazi na vizazi. Utakuwa mwalimu wa wengine. Torati ya Musa haitahama kinywani mwako. Utateketeza madhabahu, sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Utakuwa na roho ya kumtolea Mungu. Utakuwa na roho ya kumtumikia Mungu kwa sadaka zako. Maana umebarikiwa. Maana umebarikiwa. Bwana akubariki. Akubariki kwa mali zake zote, ubarikiwe. Maana kazi zako za mikono zinakwenda Kubalika katika jina la Yesu aliye hai. Na wote wanaondoka juu yako kinyume chako utawapiga. Aiba yako itawapiga, hulka yako itawapiga, malaika zako watawapiga. Wote wainukao juu yako utawapiga katika ulimwengu usioonekana, asema Bwana wa majeshi. Kumbukumbu ya Torati 33. Sema amen. Na watu wainukao juu yako wakikuchukia watakuwa mahuru. Makabila mengine kama Benjamin, hao ni wapenzi wangu, asema Bwana wa majeshi. Maisha hayo yote mtakaa salama, iwe mchana iwe usiku, Bwana atakufunika. Haleluya! Utakuwa ni kama mche uliobarikiwa na Bwana, kwa vitu vya thamani sana utabarikiwa. Huyu sio mzee upako, huyu ni Musa anayesema usiongee mafanikio, hata Biblia mwenyewe anaikana. Ni Musa kabla hajafa, hajaenda Negev, anaongea Waisraeli wafanikiwe, washike vitu vya thamani tena vya mbinguni, vya thamani sana. Kama mzee upako hapa, nimevaa hii, mnasema nini? Silver. Hapa nimevaa dhahabu, nimepiga chain ya Tanzanite, dhahabu tupu. Andiko lipo linanitetea, vitu vya thamani, vitu vya thamani. Haleluya, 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 haleluya! Tunakwenda viwango. Na niibariki serikali ya awamu ya tano ya John Magufuli, inatekeleza mpango wa Mungu wa kuwapeleka wakulima wa pamba viwango vingine, wa kuwapeleka wafanyakazi wa umma viwango vingine, wa kuwapeleka wakulima wa korosho viwango vingine, wa kuwapeleka wafanyabiashara ya madini viwango vingine, wa kusaidia nchi kuwa salama kwa viwango vingine, katika jina la Yesu aliye hai. Serikali ya awamu ya tano ya John Magufuli na watu wake, wasaidizi wake, wanaipeleka Dar es Salaam viwango vingine. Watashinda, lakini hawatashinda.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.